Family. Hebu tukumbushe verse moja hapo, labda hapo najua tu.
E bwana, hii ndiyo Bushi Party. Masela na mademu wote tupo kati, wote tunajirusha, hakuna kulala paka kuna kucha. Say yeah yeah, say yeah yeah yeah, say Bushi Party, mambo shega.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Bushy Part. Mambo Shega. Long time. E bana, ehe.
Kitambo sana.
Sasa matatizo yamekuwa labda wasanii, umezungumza wasanii wanapopata matatizo tunaanza kuchangia. Je, ni kweli mziki haulipi ama upo kwenye mifumo ambayo mifumo ndio inabana mziki usilipe?
Okay. Unajua wewe una kitu unajaribu kukizungumzia. Kwa mfano mimi nimehusika sana watu wakiwa wanaumwa wengi sana, wengine hatuwezi kuwataja, lakini pia nimehusika kwenye misiba mingi sana ambayo watu wamefiwa ama wamekufa wenyewe.
Yeah.
Ni taratibu ambazo tumejiwekea. Kuna ambao kabisa wanakuwa hawana uwezo, lakini kuna ambao sisi tunasema kwamba tuko pamoja na wewe, yani ile kama kumtia moyo, unaelewa eh? Kwa sababu masuala ya kusaidiana, hata nadhani TBC atakuwepo hapa, mmoja wenu akipata tatizo, mna grupu lenu mnachangisha. Sasa huo ni umoja tu tumeamua kuutengeneza kwamba bwana tunafarijiana, sio?
Yeah.
Lakini pia kuna wengine kweli wanakosa hela, ila kuna mtu mwingine anaweza kuwa anaumwa kwa muda mrefu, anaweza kuwa alikuwa hata na milioni 100 kwenye benki yake, lakini matatizo anayoumwa labda moyo, unakuta anabadilisha damu kila baada ya muda fulani, kwa hiyo unakuta paka mzigo unakata kuna wakati, si unaelewa?
Yeah.
Anaumwa muda mrefu mpaka anakuja kupata nafuu labda nini. Kwa hiyo pia ukimchangia hata kidogo unamtia moyo kwamba kumbe kuna watu wananisamini. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo
Tuachane na hiyo kiuhalisia. Nataka tuizungumze hii kwenye game ya mziki kwamba labda kuna fake life ambayo tunaiona sisi, na wewe umekuwepo kwenye game for almost miaka 20 sasa.
Hiyo ndio nakwambia ni ipo sana, kwa sababu kama nilichokuambia ni kwamba wengi wao wana azima
Achana na hiyo kwamba watu wanaazima. Je, ni kweli game hailipi ama mfumo ulivyokaa ndio una
Hapana, game sio kwamba ilipe, game inalipa, lakini wanaopata hela inaweza kuwa ni wachache, kwa sababu ili game ilipe inabidi mziki wako uwe ndani ya biashara. Na uongozi wako pia ukutengenezea hiyo biashara, umeelewa? Kwa sababu show kikawaida tu, show hali ya chini sana, yani kikawaida katika show imekuja kubwa, mtu analipwa kuanzia milioni 2 3 kwenda juu, lakini pia mtu huyo anaweza kaja kuimba kwa 200,000, unaelewa? Kwa hiyo kama anasimamia misingi yake na kwa kipindi hicho yuko juu, basi anachukua hela ya kutosha, kwa sababu kama unapiga show moja milioni 2 3 5 mpaka 10 kwa show moja kwa mwezi, ukipiga show 4 5 unakuwa uko vipi? Inawezekana usiwe kama wakina P Diddy huko, wakina Jay-Z, si ndio? Lakini kwa hali ya maisha ya Tanzania, kwa uchumi wetu ulivyo, msanii anapata hela nyingi.
Yeah. Na niambie, labda watu wengi wanasikiliza sasa hivi. Hivi ni nani alihusika kwenye kuanzisha kundi la Solid Ground Family?
Ni muunganiko wa watu wanne, mimi Amagai ambaye Hamadi Ramadhani Digalu, alafu kuna Master V Vincent Francis Mkumbo, alafu kuna Big Black anaitwa Abdallah Akili, alafu kuna GZ ambaye Frankie Francis. Sasa mimi na Big Black tulikuwa tuna kundi linaitwa Nigga Cross ya mnamo mwaka 98 hiyo. Na Master V na GZ nao walikuwa na kundi lao ndo wanajiita Solid Ground Family. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa, yani wao wenzetu wanakaa barabarani ile Mandela ile Mandela Road ile, wao wanakaa kwa mmoja GZ anakaa, yani anaitazama kabisa barabara hii hapa. Alafu Master V anakaa nyuma ya mtaa wa kina GZ, alafu na mimi pia nakaa nyuma ya mtaa wa kina Master V. Kwa hiyo ilikuwa hatuonani wala tujuani, ile tuje kujuana baada ya kukutana Amana Vijana Center. Kulikuwa kuna mambo ya talent show pale, watu wanaonesha vipaji vyao, ndio tukutana pale. Sisi tulikuwa tunaenda kuangalia tu wenzetu wanavyoimba kipindi kile kina Spider, kina Dulsax, ndio kipindi hicho huko kule, wasanii kibao wa zamani. Baga Fresh nani. Sasa baada ya kukutana ndo tukasema kwamba bwana nyinyi mnatokea wapi? Tunatokea sehemu fulani, mbona tunakaa sehemu moja? Yote hiyo ni mabibo. Kwa hiyo tunafanyaje? Tutengeneze kundi. Ndo tukatengeneza kundi sasa. Jina tunafanyaje? Sisi tunaitwa Nigga Close, wao wanaitwa Solid Ground Family. Kwa hiyo tukaona basi tutumie ile Solid Ground Family kwa sababu naona limekaa vizuri zaidi kuliko Nigga Close. Maana Nigga Close kama kunguru mweusi, huyu hapa Solid Ground Family ngome ngumu, sio? Kutokana na maisha tunaotokea tutumie ile Solid. Kwa hiyo ndo kundi lilipoanzia hapo.
Lilipoanzia hapo. Na halijawahi kuongezeka kukua likazaa makundi.
Hapana, sema tulikuwa tunajaribu kufanya hivyo, tulijaribu kama kuna tulisema Solid Dadas tulikuwa nao, lakini haikuwa serious kwamba ameenda studio. Lakini pia mbele kuna kidogo moja tukamuongezaga, lakini bado, lakini hatukuwa na vijana ambao tunasimamia, haikuwahi kutokea.
Ilikuwaje mlivyoongeza watu, ilishindikana au?
Ni kwamba kuna mtu mmoja tulimuongezaga, lakini kama hauwezi utamaduni wetu, unajua mtu unapomuongeza Inatakiwa hata kama mimi sipo, kwa mfano kama mimi hapa nawakilisha Solid Ground Family, chochote choniuliza mimi nakielewa, na hata ukiniambia niimbe nyimbo gani ya Solid mimi naiweza. Sasa yeye kuna vitu alikuwa anavishindwa. Kwa anaweza kwenda sehemu akasema mimi Solid, afu watu wakamwamini ndio yeye kweli.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tupe verse, anashindwa kutoa verse. Umeelewa? Anaachana labda tofauti. Sasa watu wanashangaa huyu ni Solid gani, unaelewa? Kwa hiyo ile falsafa yetu walishindwa kwenda nayo.
Kabla tujarudi kwenye shughuli zako binafsi za sasa hivi, hebu niambie kitu gani ambacho unaweza kuniambia kwamba kwenye Solid Ground Family kilikuwa kinafanya kwamba hili kundi linaweza kuwa endelevu? Yaani kitu gani ambacho utamaduni wenu mkubwa ulikuwa ni nini?
Kwenye upande gani? Na kama sijakuelewa vizuri.
Kwa mfano unasema utamaduni wa Solid Ground Family, ili uingie Solid Ground Family, achana na uwezo wa kuimba, kuna utamaduni ambao unatakiwa ufuate.
Okay. Maisha halisi tu, maisha ya kawaida, lakini pia heshima, nidhamu, umeelewa? Ukiambiwa kitu unaelewa, unakifuata. Kuna vitu kama hivyo.
Na kundi bado lipo ama limesambaratika?
Kundi bado lipo na nimerekodi nyimbo nyingi na nilivyokuambia toka mwaka 2012, 13, 14 mpaka sasa tunarekodi tu. Lakini tuliachia nyimbo ambayo mara mwisho kabisa nyimbo kama nyimbo ilikuwa ni Happy Birthday ambayo ilikuwa mwaka 2012.
Kwa nini hamjaachia tena ngoma nyingine?
Okay, sasa unajua baada kwanza hata ile Happy Birthday yenyewe tumeachia ikiwa tayari watu washaingia kwenye majukumu yao mengine. Sasa tunagawanyika, unakuta mwingine yuko South Africa, wakati mwingine yuko Shinyanga kikazi, yani ile hatukai pamoja. Kwa hiyo tukibahatika kurekodi maana yake tunatumia na vocals zile faili mtu anatuma, kuna record. Kwa hiyo sasa tunapokwenda tunaangalia labda kipindi hichi game inataka nini, tunarekodi kwa kipindi hicho. Tunafanikiwa kurekodi nyimbo kabla hatujazitoa, kuna vitu vinaingiliana. Tuja kustuka tena ile wakati ushapita.
Game saizi iko kwenye mapiano tuseme.
Umeona kama sasa hivi game ipo kwenye mapiano. Juzi nilikuwa na mshikaji wangu Master V ambaye yuko Shinyanga, yule ambaye kwenye Bush Party alivaa elizi yule. Yeye anasema bwana game ipo kwenye mapiano. Na mimi namwambia game sawa ipo kwenye mapiano, lakini bado kuna watu wanafanya muziki mwingine. Kwa sababu hao walioleta mapiano walikuta kuna muziki, wakasubutu kuleta mapiano. Kwa mimi nikamwambia sisi tufanye kutokana na feeling zetu. Tukipata kitu kitamu tukikipeleka kwa mashabiki watakichukua kama kilivyo. Tukawa tunashindana hapo. Kwa hiyo wakati tunashindana hapo nikamwambia basi ngoja, kwa sababu mimi na ngoma yangu ya singeli mnanda, wacha niipeleke wakati tunajiangalia tunafanyaje. Lakini ilikuwa sisi tuanze kufanya video kabla mimi sijafanya. Yaani kwa saizi tushafanya video ya nyimbo ambayo tunataka kutoa Solid Ground Family.
Kwa hiyo mvutano ulikuwa mapiano ama singeli.
Yaani yeye alikuwa na msingi, alikuwa anasema kwamba unapoenda hata club, kwa mfano playlist DJ anapoanza kupiga, akipiga mapiano zinaponatilika mapiano tu, unaelewa? Kwa hiyo ni ngumu wewe kuingiza nyimbo yako ya zuku au ya hip hop kawaida, yani ni ngumu kwa sababu kwa hiyo inakuwa rahisi hata kwenye radio mtu akishaanza hivyo. Nikamwambia hiyo ni sawa, lakini pia umziki sio wa kwetu. Ingawa hata hiyo hip hop yenyewe ya watu weusi, lakini waliokuwa Marekani, lakini sisi tumenani, lakini sasa mapiano tuachane nayo, umeelewa?
Wewe unafanya mziki wa hip hop, sio? KALIGHRAPH katuchokoza, anasema alikuwa ametoa masaa 24 lakini mpaka sasa hivi sijaona amefanya chochote, sio? Alijaribu tu kama vile kuprovoke wasanii wa Tanzania.
Nimeona kwenye group watu wanamuongelea na mimi nikatamani nichangie, nimewaacha kwa sababu mimi kiukweli, yani huwezi kuamini. Yani huyo jamaa nimejua baada. Sasa unaona kwenye group kila mtu maana anasikia huyu, watu wakubwa wote, wasanii wakubwa wanamuongelea. Huyu ni nani? Ndo naanza kumwangalia. Ukweli kama ni mtu maarufu mimi haki ya Mungu simjui. Kwa hiyo naona kama wanamtengenezea kiki tu. Yaani wangeachana naye kwa sababu mtu akishasema vile, afu na nyinyi mkisema mmepuzia mkaendelea na mambo yenu, anajiona mjinga anaacha. Sasa unapomuongelea ndio unazidi kuna nini. Inawezekana ni msanii mkubwa kweli, lakini huwezi kuamini mimi nilikuwa simjui. Jana kwa nashangaa wanabishana nini, maana kina Sogi, kina Too Proud yeye na nini kina Mr. Two, umeona kwenye group unaona inakuwaje mara kina wakazi mara okay single kwanza unit wanamuongelea huyu mtu vipi? Ndio naangalia kile clip alichokirekodi, sasa hii ndio anawasumbua nyinyi huyu mtu. Usikasema maoni yake tu.
Kwa hiyo wewe unaona sio sawa kumjibu hata kumpa ngoma.
Haina hata haja kumjibu.
Mpaka atuchokoze atoe ngoma.
Yaani sababu unajua angekuwa ametutukana kabisa au amekuja ngoma afu akatumia lugha ngumu ya kututukana na tusingemjibu kwenye kutukana naye, labda tungemtafuta sasa face to face tukamweka mikono salama basi.
Kwenye au angetoa ngoma. Njia ipi ya kujibu kwenye muziki wa hip hop? Je, ni kumtafutia mtu ambaye size yake mdogo mdogo ama
Sasa Rosa Ree naona amemjibu, nadhani yeye ndo amemalizana naye huyo. Tumwache tu Rosa Ree amemalizana naye.
Kwa hiyo Rosa Ree katumika kumjibu.
Yani yeye ndo anamtosha naona, kwa sababu
Bana, tutamsikia Rosa Ree hapa na